Wakfu wetu ni kwa ajili ya huduma. Roho wa Mungu anakaa juu ya wale ambao Mungu amewachagua wawe vyombo vya wokovu wake. Ni Roho huyo aliyewavuvia manabii kuleta kitulizo na matumaini kwa watu waliokuwa uhamishoni. Ujumbe wake na matendo yake ni ishara ya Mungu kuwajali wale ambao jamii inawakataa. Waliorudi toka uhamishoni walikuwa masikini, walikuwa wakitegemea Mungu kabisa. Lakini bado katika umasikini wao wa vitu na maadili wanakuwa washenga wa wokovu wa wapagani. Bwana anafunua huruma yake kwetu katika mtindo kamili. Anawafikia wote wanaoteseka na kuhuzunika kwa namna hii, na anaturejesha upya kwenye hadhi ya kuwa wana na mabinti wa Baba. Kinachotakiwa ni imani, kuamini kwamba anao uwezo wa kutupatia uzima, kutufanya tuone uwepo wake na kutufanya tulitangaze neno lake. Hitaji la wachungaji na wenye huruma linasisitizwa hapa. Paulo anayeona mateso ya Kristo ni yake pia, kwa hiyo anashiriki mateso ya Kristo. Paulo atapata tuzo la mateso hayo, yaani ufufuko kutoka wafu. Lengo la Mkristo anayetajwa ni kushiriki maisha ya Kristo katika utukufu. Sisi kama mapadre na wale wa maisha ya wakfu watawa, sharti tuwe watu wake Mungu kwa namna ya pekee kabisa, tunaohusiana na kufungamana naye katika sala na maisha ya kiroho. Sisi ni watu wa sala. Tutambulikane kama watu wa sala. Papa Francis akinukuu maneno ya kale ya mababa wa kiroho anatuambia, nioneshe unavyosali nami nitakwambia unavyoishi. Nioneshe unavyoishi nami nitakwambia unavyosali, kwa sababu kwa kunionesha unavyosali nitajifunza kumpata Mungu ambaye kwake unaishi, na uoneshapo jinsi unavyoishi nitajifunza kumwamini Mungu ambaye kwake unasali. Maisha yetu mapadre na watawa yanaongea juu ya sala, na sala inaongea juu ya maisha yetu. Mama Teresa wa Calcutta alikuwa anaongea na mapadre, watawa na waseminari. Alisisitiza kuhusu sala na utakatifu. Tuyazingatie aliyosisitiza katika uhai wake, kwani yeye sasa ni mtakatifu. Ni lazima tuwe watu wa kiroho zaidi. Pasipo kuchuchumia maisha ya kiroho, tunaweza kutenda mengi, lakini tukajikuta tunapoteza nguvu nyingi na hivyo kuishia kuchanganyikiwa. Maana tunafanya kazi za Mungu pasipo Mungu. Pasipo maisha ya kiroho tunaweza kuwa vibarua au wafanyakazi badala ya kuwa wana wa Mungu.
Katika familia ya Mungu. Sisi sio wafanyakazi katika miradi ya Mungu. Papa Francis tena na tena anatukumbusha ukweli huu kwamba sisi sio wafanyakazi au vibarua katika shamba la Mungu, ila ni wana. Ndio maana tunamwita Mungu Aba, Baba yetu. Tukiwa wafanyakazi au vibarua, tutatenda kama mashine, kwa kuwa hakuna mahusiano ya kina. Kazi hiyo itapoteza ladha na kugubikwa na uchovu mwingi, na hivyo matunda ya utume wetu ni kidogo sana. Utakatifu wa mapadre na watawa hutegemewa sana na kanisa, pia jamii kwa ujumla wake. Maisha safi ya padre na watawa hugusa, huneemesha, huchochea mabadiliko yanayowapelekea uongofu wa kina wa jamii inayowazunguka. Wakfu wetu usilaumiwe. Kwa hakika tunahitajiana sana katika maisha ya jumuiya. Hapa inadaiwa sadaka kubwa tena inayouma, pale ambapo kila mmoja analazimika kuachilia matakwa yake binafsi kwa ajili ya manufaa ya jumuiya ya uinjilishaji. Jumuiya iwe ni ya wale wanaopendana. Ufanisi katika utume wa uaminifu katika kuziishi nadhiri na maagano mengine hudai utakatifu wa maisha uliojikita katika mapendo ya kindugu katika jumuiya. Kupendana katika upendo wa kweli bila unafiki. Hiyo ndio dawa ya vishawishi na majaribu dhidi ya nadhiri na utume. Tofauti za karama zisaidie ujenzi wa karama ya shirika. Ndugu wapendwa, tualikane na kukumbuka kwa tafakari mambo matatu kuhusu wito wetu. Chimbuko la wito wetu ni Mwenyezi Mungu. Tumeitwa kwa utume maalum. Mungu anapenda kujibu kilio cha jamii kupitia mhusika anayeitwa kwa wito maalum. Anapenda kutoa mrejesho wa sala za mafukara na wahitaji. Anataka kusuluhisha matatizo na changamoto za watu wake. Anataka kuanzisha jambo jipya duniani kutokana na upekee wa mhusika. Anataka kufungua njia au mbinu mpya kwa waliopotea na kupotoka. Anataka kuthibitisha upendo kule kujali kwake kwa watu wake. Wito wetu unadai ushiriki wetu. Mungu anaita kwa malengo na makusudi kamili. Hatuwezi kwa wenyewe kurudisha mrejesho unaostahili bila msaada wake mwenyewe. Hivyo tumtegemee yeye. Mrejesho wa wito wetu unadai tuwe watu wa sala daima. Wito wetu ni pamoja na wengine. Upendo wa Kristo umetukusanya pamoja. Ikumbukwe hatukuitwa na kufanya kazi kama mtu binafsi. Wito wa maisha ya wakfu unajumuisha maisha ya jumuiya yeyote aliyepokea mwaliko huo wa wito anapaswa kujitambua kama familia. Na hivi kati ya wito huo Huweza kujenga karama ya shirika inayojengwa juu ya msingi wa karama ya mwanzilishi. Wapendwa, tutakiane baraka tele za Mwenyezi Mungu katika tukio hili la leo. Tumsifu Yesu Kristo.